Kama hauna roho wa Bwana, hakika huwezi kufunga ulimi. Utasema unavyotaka, lakini nakwambia ulimi unalinganishwa na sumu ya nyoka. Na kukishia ulimi wanasema kwamba unawasha msitu mkubwa. Ulimi unavuruga kila kitu. Ulimi unavuruga waliopendana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Vita vya ulimi, vita vya maneno. Tukileta maneno maneno katika ibada, tukileta maneno maneno kati ya washirika, tukizozana zozana sisi kwa sisi, hatutakaa pamoja, tutasambaratika. Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Usifikirie kwamba madhehebu yanakwenda kuongezeka kwa sababu ya nini. Ni ulimi tu, sio kwa sababu ya madhabahu, ni ulimi tu. Tena ni sumu babu. Wanakwambia ni kama sumu ya nyoka, kobra. Wanasema kobra ana uwezo kwa dakika moja kugonga ng'ombe 10 na zote zikafa. Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa nini wana sumu? Uliyeokoka, kwa nini usizuie ulimi wako? Apendaye maisha na azuie nini? Ulimi wake. Usinene ila. Unapoongeongea para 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 para, utasema na bongo. Ukiwa mwongeaji sana utakuwa muongo. Ndio swanji bunga bantu na bishekeo. Bakoma no kuchotenda manga. Ubu bala misao manga. Na mbe ni mango to chela kuchola misao ni so tumesa. Mungo to chela akati chosoma nyamsa. Usiwe na adresi hiyo. Ukipenda maisha uzuie ulimi wako. Tumesema vita vya ulimi. Nyumbani kwako utasoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 18. Utasoma Mathayo 12:36.
10.
Mathayo 15:18. 12:36. Nimalizie na Zaburi mzee ya 140 na mstari wa 3.
Zaburi ya 100.
40 mstari wa 3. Na katika mwanzo kwa neno Mungu akaumba. Neno linaumba. Neno linaua. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Kama inakuwepo laana ni kwa sababu ya neno. Na alaaniwe na Mungu anakulaani. Na abarikiwe na Mungu anakubariki. Ni neno.
Zaburi ya
Sijui mtu anabarikiwa tu bila kusema, bige oba.
Zaburi kusaka.
Haiwezekani mtu kabarikiwa bila kusema. Ni maneno ndiyo anakubariki. Mungu alisema na tuumbe mtu, ni kwa neno.
3.
Mungu akasema kwa sababu umefanya haya na utakufa. Kufa na utafanya nini? Maneno. Chumvi. Jaribu kukusanya maneno yako watu wayasikie hayo matamu. Ondekana katika vita. Sasa akina dada zangu wengine ni Waingereza. Mnapitwa, sisi wengine hatujajua kusoma. Kama watu nani anajua hawa na wengine wa Uingereza? Shahidi unajua Kiingereza, tafasiri basi. Wanajua Kiswahili. Kumbe mnasikia nani? Maneno yetu. Akina dada, akina mama, akina baba na sisi wazee tuzuie ndimi zetu. Tusitoe sumu katika vinywa vyetu. Tuangalie yanayoanzisha maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Kuitwa Mkristo sio para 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 para. Mtu wa Kristo hata sura inaonyesha.
Yule ni Mkristo. Watu waje kwako. Sio watu wanahadisia wewe. Sio watu wanasema yeye yule, hapana. Soma Zaburi mchungaji 114 aya ya 3.
Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira chini ya midomo yao.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Wewe usanga mtu aliangana nose. Akifikiria neno, akiwaza neno, akiota neno, ni hilo tu. Na anadisia kwa watu. Ola washilota nese chalo ke wale we. Ola washilota bya lewe nya. Ni hadisi ya batu ni tata namna tata sukalo kaine. Ni nani? Ni nani? Tuadiseme kweli niko kanisani. Lakini mmoja o chinalome o onge nyakiwa onge na lote. Wewe tucholo.
Shukran.
Ile mtu tucholo. Yesu aturumie sana. Maneno. Sumu ya maneno. Na dunia hii shetani amekalia katika uchawi. Hakuna kingine shetani amekwenda kukalia ni uchawi. Anatupiga katika njia ya uchawi. Kila mtu anaogopa uchawi. Hautaishi. Tuwasafiri na nini? Na wapitaji. Hatutaishi. Tenda mema upate mema. Sema amen.
Amen.
Sumu ya vinywa ni fira. Na hii inaharibu kanisa. Na ndio inasambaratisha Roho Mtakatifu kanisani. Kila mtu anaogopa mwenzie mchawi. Na wewe kile kina wazee na wazee tuko na uchawi. Ule mzee wetu kwa mchawi. Umweyo wazee na bungu bamboki. Ndio ula mlo wale mzee mloki na bungu bambo wewe. Uzuri mwingine utakachomwambia wenzako na wewe utaambiwa wewe. Wewe una wajukuu sunazaa na wewe utazaliwa utakuwa na wajukuu wa kweli na wewe utakuwa bibi yake tu fulani siku moja. Ndiyo. Kile tutakachokitenda tutakilipwa hapa hapa chini ya dunia. Kwa Mungu ni hesabu. Fira, maneno. Usifikirie. Kama una hakika mwambie wewe Mungu amenionyesha. Roho wa Mungu Mtakatifu hakai kwenye maneno. Anakaa kwenye utulivu. Na hautaogopa uchawi. Sisi ambao tuko katika Yesu ndio hatuogopi uchawi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh. Mitume wa Yesu alikuja mtu mmoja akasema mniuzie na mimi hicho nilicho nacho. Mchawi. Yeye, mnisaidie na mimi basi mlicho nacho. Wakamwambia hiki hakiuzi ndugu yangu. Amini.
Basi.
Amini. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka nge, nguvu zote za dunia. Bwana ametushindia. Sema amen.
Amen.
Tumepewa mamlaka sisi ya kukanyaga nyoka nge, nyoka zote za dunia hii. Bwana ametushindia. Hauwezi kushinda peregereke. Utakaa katika maneno maneno tu. Utakaa katika vipigo vipigo vya kusema sema tu. Dumu katika neno. Omba, msikilize aliye hai. Hapana kulalamika Bwana. Mili yetu tumeazimwa. Hii tumeazimwa. Lakini hifadhi hii roho. Wazungu na ujanja wao wote, utakaa kwenye mashine, pumzi inaondoka. Wanakupa oxygen lakini itaondoka tu. Sema amen.
Amen.
Mtegemea aliyekupa kapumzi. Hapana mkaboga. Utaogopa, utaogopa mpaka wewe mwenyewe boba.
Nabo bakukitushiwa naye boba. Vingine utasomea kunyumba.
Yes.
Tunaenda na namba 2. Vita vya uchumi. Viko vita vya uchumi.